The reason why sijawahi oa, sijawahi pata msichana anakaa kama Betty Bayo. Wale wasichana napataga hapa ni wendawazimu. What? Wale wasichana napataga hapa ni wendawazimu wazimu wazimu tu. Sijawahi pata msichana kwa hii kanisa ako na akili timamu 100%.
Anajijua ako na disability.
Mambo ni kala kala.
Ako na pesa lakini ako na disability za kumwaga. Na kuna disability za kumwaga, hamwagagi, anamwagaga 2 minutes. Anashaingiza, anasikia kajoto, anachomoa, anamwaga.
The reason why sijawahi oa, sijawahi pata msichana anakaa kama Betty Bayo. Wale wasichana napataga hapa ni wendawazimu. What? Wale wasichana napataga hapa ni wendawazimu wazimu wazimu tu. Sijawahi pata msichana kwa hii kanisa ako na akili timamu 100%. Wale wasichana wako kwa hii kanisa ni wasichana vichwa zao zimeenda Mathare. Chunguza. Najua kuchunguza tabia ya msichana. Hakuna vile nitakuoa uje unitesee watoto ama uje unitese mimi. Afadhali nikae peke yangu. Nitakaa peke yangu. Kutoka tuachane na Betty Bayo ni zaidi ya miaka 7.
Jesus!
Na niko peke yangu. I'm getting old.
Exactly.
Lakini hata nikizeeka najuaga niko na watoto wawili maha. Oh, si lazima.
Hey!
Mimi naangalia, oh, nataka nikuoe na zile vitu una post kwa TikTok unakaa kama kichwa yako ni mbaya. Zile vitu una post kwa Facebook inakaa kama kichwa yako ni mbaya.
What are you looking for?
Mambo unaongea na mimi inakaa kama kichwa yako ni mbaya. Mtawajua kwa matendo
yao.
Mimi niliachwa na bibi. Kwanza hiyo siku akiniwacha nilishikwa na skando ya 310.
God, God, why now? Why do you give me this?
Nilienda tu kwa nyumba kuingia hivi. Kuta bibi yangu na suitcase ni kutoka anatoka. Kasichana kangu nako kamemfuata nyuma.
Yes.
Na kakijana kamevaa Godfather kenyewe kanatoka. Nikamwambia unaenda wapi? Msichana wangu akaniambia tumeenda kwetu. Hatutakaa tena na mtu ameharibu jina Kenya mzima.
Nakupata. Na nakuona hapo, nimekuona.
Hao walikuwa wameniwacha wakarudi, mimi ndio nawasomesha shule. Toa pesa mingi wanasoma.
Those are nonsense.
Si wewe wa kwanza kupata zile shida uko nazo. Kuna wengine walipata shida kubwa kukuliko lakini waka overcome.
Ndio maana Kanyari hajaioa tena. Kwa sababu anajijua ako na disability.
Mambo ni kala kala.
Ako na pesa lakini ako na disability za kumwaga. Na kuna disability za kumwaga, hamwagagi, anamwagaga 2 minutes. Anashaingiza, anasikia kajoto, anachomoa, anamwaga.
Really?
Anamwaga ni wa 2 minute man.
What did you just say?
2 minute man. Eh? Ni 2 minute man, Kanyari ni wa 2 minute man. Sasa akimwaga hivyo na nyinyi wote mnamuita daddy, daddy, daddy prophet, daddy prophet, na hujui anamwaga in 2 minutes. Hata kuona kumwagilia in 2 minutes utakuwa na watu hapo na nyege zako. In 2 minutes na uko hapo unasema daddy, daddy prophet, daddy prophet, daddy, na unapigwa matako. Ah, hello. Ah, daddy anakupiga matako, daddy mgani anapigaga matako wasichana wengine matako kwa kanisa?
Wa.
Daddy anachoma nyama kwa inaitwa kwa madhabahu ama dhahabu.
You worship human beings. Hizi ni nini mnaniletea hapa ati nimesema Betty Bayo was a housemaid? So niseme alikuwa mheshimiwa. Alikuwa anatembea na gari kubwa.
Funke!
Na nimesema she was married to a con man. Mtadu. When somebody dies, that is when you remember, oh, this person used to sing, tuweke nyimbo yake.
Kichwa yako iko sawa, you man.
Hiyo ujinga msiniletee hapa. Mbona mkuwa mnacheza hizo nyimbo kabla Betty Bayo akufe?
What's going on here?
Funke!
Nobody was even talking about her before she died. That means you worship people in their death.
Hey!
Msiniletee ujinga.
Watu hawajaenda shuleni wananiuliza ex or current ndio conman.
Look at this.
Nimesema she was.
This grammar now, wow.
She was.
Okay.
That is a past tense. Na kama hujaelewa rudi shule.
Ai. Ai, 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 ai.
Unajua after criticism imechacha, Kanyari ameamua kutuambia ni kwa nini hajawahi oa tangia waachane na Betty Bayo. Anasema since the divorce ni miaka 7 imepita. Na anasema the big reason behind that ni tangu wawachane hajawahi pata msichana mwenye ako na akili kama Betty Bayo. Hivyo ndiye anasema. Anasema wasichana anapatana nao hata wenye wako kanisa yake, vichwa yao hapana mzuri. So Kanyari anasema yeye aliafadhalisha ili akae single kuliko aoe bibi mwenye atamwangaisha ama angaishe watoto wake. Anyway, wacha tuone part 2 Nyako anasema nini kuhusu Prince Indah.
Prince Indah is practicing to be a sim too.
Hey! Hey!
Eh? Alafu niliona ako na mguu zimeshikana zishikana. Sasa nashinda, Indah akibend tu kidogo, hii longi ifanye trrr, itakuwaje? Muliona hiyo longi? Ni longi iko na nini hivi? Did you see it? Or I saw it myself? Muliona hiyo longi Prince Indah?
Ogbuagu, no.
Kwani Bolo is promoting the Prince Indah to be a sim too or what? Muliona hiyo longi? Nani anashonia Prince Indah hizo vitu?
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Mazima. I don't know if I should show you. Should I? Ama nitashika. Niliona hiyo longi nikasema, ai. Hebu acha nicharazea watu kidogo.
Oh my God. Hey God.
Hata kwa funeral yangu msicheze hizo maujinga. Nonsense.
Another problem we need to solve is, I don't think it is a security problem, but it is an idiotic problem. Social media.
5 years of madness.
Social media apparently has been saying that Museveni is dead. So the security service needs also to solve that problem. I need to check with them to locate quickly the one who tells such a story, because you waste people's time. They should go for you.
Kwani mtu mwenye miguu zake zimekaa hivi alafu amevaa tulongi tumeshika hiyo miguu, kwani inamaanisha huyo mtu anataka kuwa mtu wa simu tu? Mbona Nyako anapenda kuvamia watu hivi? Imagine Nyako amelipua Bespoke, amelipua kina Mwiti, sasa leo ameamua kulipua Prince Indah. Yaani mwenyewe anasema tu yeye anapenda violence in short. Kwa sasa nguo na miguu yenye imekaa venye anasema hivyo inapelekana aje na mambo na simu tu? Ama yeye atuelezee anaelewa aje maneno ya simu tu, cause kuna venye ametuchanganya hapo kiasi. Kwa sasa ukisema utajaji mtu kulingana na venye appearance yake iko, ati huyu ni wa simu tu, huyu si wa simu tu, hapo Nyako anatuchanganya. Anyway, sisi wacha tuendelee kungoja drama. Niliwaambia hii drama inafaa iendelee ndio tubaki kuwa entertained, au sio? Anyway, thank you very much. Thanks for watching, thanks for supporting me. Tupatane kesho. Make sure una send in your request kama kawaida. More episodes will come. For now, I wish you a nice day. Goodbye.